Mimi naitwa Lucas Radolo Chami, the immediate former MCA wa eneo hili la Malaha Isongo Makunga, na nataka kuungana na viongozi wenzangu kuomba serikali. Unajua sisi ni walipa ushuru. Itakuwaje kosa kidogo kama hii TSC inaamua kutoa walimu wote safari moja? Hii ni kutofikiria maswala ya watoto ambao sisi tumezaa. Tunataka tuombe serikali ijue kwamba mtoto ako na haki ya kupata masomo. Na tunataka tuwaombe warudishe walimu wetu, hata kama sio wale ambao walikuwa, watuletee walimu wa serikali, sababu mzazi analipa fees. Tena tunaambiwa kwamba saa hii tumeachiwa sisi wenyewe tulete walimu. Hao walimu tena wewe utalipa fees na tena ulipe mwalimu, hiyo tutaweza kweli? Tunataka serikali ilete walimu, sababu sisi ni walipa ushuru kama watu wengine. Kama vile mwenzangu ameongea kule nje, tumesikia hata hapa Uasin Gishu tulikuwa na tatizo kama hili, hatujasikia kwamba wametoa walimu wote. Inakuwaje Isongo ndio wameamua kutoa walimu wote mara moja? Na tunaambiwa kwamba kama wametoa walimu hivyo, ile pesa iko katika account, sisi hatuwezi tumia kama shule. Hivyo tutarani shule yetu kweli? Hauwezi rani shule bila mwalimu wa serikali na hauwezi rani shule bila pesa. Tunaambiwa kwamba hiyo pesa haiwezi tumika na tena hatuwezi pata mwalimu. Nataka niombe wazazi na wanafunzi wa Isongo Secondary School tuwe watulivu. Watu wa board wanashughulika. Hata tuko na director na DCC wako hapa pamoja na sponsor. Tumeelewana kwamba wataenda katika Ministry Education waone CS, waelewane na yeye arudishe walimu. Na mimi nataka niulize wazazi, sisi tutalinda walimu ama tutawachapa? Tutalinda walimu ama tutawachapa? Na kama kuna tatizo lolote, nataka niombe viongozi tusiende katika ile njia ya kuleta vita. Sisi tukae chini na tuongee maswala ambayo inaweza saidia hii community. Kama kuna tatizo isije ikawa ni kiboko, tukae nao. Mimi najua vizuri kwamba kama MCA ama MP ako na mandate kutoka kwa wananchi. Kama kuna jambo, yeye anaweza enda katika ofisi yoyote, be it education, be it ya security, na aongee mambo na watamsikiza. Si ninyi ndio mliowaandika kazi? Tusikuje kwa assembly katika mashule zetu kuanza kuharass walimu, alafu hii shida inakuja kuspread. Sababu wakati tulianzisha hii shida ilikuwa kama kitu kidogo, si ndio? Saa hizi imekuwa shida kubwa. Na tunataka tushikane na hao viongozi turudishe walimu, lakini tuheshimu shule ambayo ni mali ya serikali. Sawa sawa. Sitaki kuongea mengi, naambiwa time imeisha, lakini sisi tushikane tuhakikishe kwamba vijana wetu wanasoma. Lakini pia hatutashindwa kulalamika. Kama walimu pia hawajafanya kazi yao vizuri, tutalalamika tu, si ndio? Tunataka tukileta hapa mtoto asome apite mtihani. Ndio tunaelewa kwamba kuna hii 100% transition. Unajua 100% transition inapitisha wale werefu na wale walekevu, si ndio? Tunataka pia serikali iangalie hii system ya 100% transition kwamba iko namna gani. Mwerefu na yule hana werefu wa kutosha wanawekwa pamoja na tunasema wote wapate A. Itawezekana kweli? Hiyo E pia iangaliwe na serikali kwamba inakuja kwa njia namna gani. Asanteni sana, Mungu awabariki.